Ya pesa katika idara ya huduma kwa vijana yaani NYS hatimaye wamepata afueni baada ya jaji wa mahakama kuu kuweza kutoa agizo kwamba mtazamaji waweze kupewa dhamana, na hivyo basi hebu tusikize kama hali ilivyokuwa kule mahakamani.
A reading of Article 49(1) H of the Constitution clearly provides for the right to bail for accused persons on reasonable conditions from whichever angle one looks at it. Can this right be limited? The answer is yes, and this is found in the same article, which states that unless there are compelling reasons not to be released. In this case, the DPP has objected to the applicant's admission to bail. He therefore bears the burden of satisfying the court of the compelling reasons that make the respondent interfere with the rights of the applicants to bail as provided for under the Constitution. The respondent relied on the replying affidavit by Inspector Waweru and an affidavit of Chief Inspector Muya marked as CNS2 in Miscellaneous Application number 19 of 2018. I have not traced the said affidavit in any of the 7 files as an annexure by the respondent. This affidavit has, however, been filed by Richard Ethan Dubai as annexure REN2 in Miscellaneous Application number 13 of 2018. The reasons cited by the respondent for objecting to the release of the applicants on bail are the following. 1. Seriousness of the charges. 2. National security. 3. Character and antecedents of the applicants. 4. Likelihood of interference with witnesses. It is true, the charges facing the applicants are very serious, and the penalties in the event of a conviction are very stiff. The position in law is that one is presumed innocent until proved guilty. Article 50, Sub-Article 2 of the Constitution provides every accused person has the right to a fair trial, which includes the right to A, be presumed innocent until the contrary is proved, C, to have adequate time and facilities to prepare a defense, J, to be informed in advance of the evidence the prosecution intends to rely on and to have reasonable access to that evidence. At this point in time, the court cannot evaluate any evidence to determine the strength of the prosecution case. Doing so would be prejudicial to the applicants and a violation of their right to a fair trial under Article 50, Sub-Article 1 of the Constitution. Interference with
Na mtazamaji, washukiwa hao wameweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 pesa taslimu au milioni 1 na mdhamini wa shilingi milioni 2. Na hivyo basi ndipo tunaungana naye mwanahabari wetu Bwana Francis Ontomwa ambaye amekuwa akifuatilia hii taarifa kutoka mahakamani kule Milimani. Francis, hujambo na karibu sana kwenye taarifa za Mbiu ya KTN siku ya leo. Labda kwa kwanza kabisa, hebu tufahamishe, je, hawa washukiwa wameweza kuachiliwa?
Bila shaka Nika, si jambo na nashukuru kwa muda huu na ulivyozungumza kuhusiana ama kama tulivyomsikiza Jaji Hedwig Ong'udi akizungumza katika mahakama hii leo ni kuwa sasa washukiwa hao wamepatiwa afueni ama wameachiliwa, na hii sasa kimsingi ni kumaanisha kuwa wanaweza wakaondoka wakati wowote iwapo wataweza kutimiza yale masharti ambayo yametolewa na koti. Na kama ulivyozungumzia, tunazungumzia dhamana ya shilingi milioni 5, tunazungumzia mdhamini wa shilingi milioni 2 na pesa taslimu ambayo ni milioni 1. Ikiwa yeyote ataweza kutimiza haya Na vile vile kuweza kutimiza, kuna masharti mengine ambayo yaliweza kuletwa ama yaliweza kuambatanishwa na uamuzi huu wa leo, na nitakuwa nikikueleza hivi karibuni, lakini kidogo tu nikupashe jinsi hali ilivyokuwa katika koti hii leo. Ni kuwa jamaa, ndugu, marafiki waliweza kufurika katika koti, hata usipate nafasi ya kuketi katika koti hapa katika eneo la Milimani, na wote walikuwa wakifuatilia mkondo wa kesi hii utakwenda vipi. Kwa hivyo siku ya leo ilikuwa na umuhimu mkubwa kuweza kujua haswa ikiwa washukiwa wa NYS ambao ni 40 na zaidi watakuwa wakifuatilia kesi hii ama wakihudhuria kesi hii kutoka katika korokoroni au wakiwa manyumbani. Kwa hivyo kufikia sasa ndio hiyo ndio afueni ambao wamepatiwa, na kufikia sasa hatujapatiwa ripoti yote kuhusiana na ikiwa yeyote ameweza kuondoka, lakini wale ambao wataweza kutimiza masharti hayo wataweza kuachiliwa bila shaka, Nick.
Na labda Francis, manake hii inaonekana kuwa ni afueni kwa hawa washukiwa pamoja pia na jamaa zao, labda hatua hii ya kuweza kuwapa dhamana imepokelewaje na umma na hasa wa Kenya ambao wameghadhabika sana na hili swala la ufisadi humu nchini?
Bila shaka ni suala ambalo linazua hisia mseto kulingana na upande upi wa suala hili utaweza kuwa. Kwa hivyo kwanza kabisa tulipokuwa pale na mawakili wa familia za washukiwa hawa wa NYS kitambo wameweza kuzua maswali mbalimbali kusema kuwa ndiyo tunakubali ama tunashukuru kuwa tumepatiwa afueni, lakini kidogo wanasema kuna ule mzigo wa fedha ambazo koti ama mahakama imeweza kuwataka waweze kulipa kabla ya kutoka. Ukiangalia baadhi ya wale ambao walishikwa au walikamatwa kama washukiwa wa NYS, kuna wale wa ngazi za chini kidogo, na ni hao hususan ambao wameweza kuuliza maswali kusema kuwa dhamana hii kidogo ni kubwa, na bila shaka tunatarajia kuwa kunaweza mawakili wa familia hizi huenda wakachukua mkondo tofauti tena kuweza kujaribu kuhakikisha kuwa wanawatetea familia wale washukiwa ambao ni wa ngazi za chini ili waweze kuweza kupata uwezo wa kutoka. Lakini kuna wale bila shaka ambao wana uwezo wanasema kuwa hii ni afueni na sasa moja kwa moja itakuwa ni kuondoka ili kuweza kwenda kwanza kufuatilia ama kujitayarisha kwa kesi hii barabara wakiwa watu huru huko nje. Lakini kuna swala ambalo liliibuka katika koti hii leo, kwa sababu mbali na dhamana hii kuweza kutolewa, kumekuweko na masharti ambayo koti ilitoa. Moja ya masharti hayo ni kuwa wasiweze ama waweze kuwasilisha stakabadhi zao zote za kuweza kusafiri katika koti ili kuhakikisha kuwa hakuna ambaye anayekwepa mkondo wa sheria. Mbali na hilo, kumekuweko pia na masharti ya kuwa wasiweze kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na mashahidi katika kesi hii, na vile vile kuna lile swala la kuwa wameweza kuelezwa kuwa waweze kuhakikisha kuwa wanajikita katika ama wanaweza kujiwasilisha katika kituo cha ujasusi cha Gigiri hapa Nairobi. Hii ni mojawapo tu ya njia ambayo serikali inataka kuhakikisha kuwa ama mahakama inataka kuhakikisha kuwa wanaweza kufuatilia mkondo huu wa kisheria katika zile kanuni ambazo zimeweza kuwasilishwa na mahakama. Nick.
Kisha Ontomwa, mwisho kabisa, hali ya katibu katika wizara ya vijana alisimamishwa kazi Lilian Omollo, ambaye pia tunafahamu kuwa alikuwa hospitalini, kwa sasa iko vipi?
Lilian Omollo ambaye alisimamishwa kazi sasa hivi sasa tunavyozungumza ni kuwa aliweza kuwasilishwa baada ya yeye kukaa katika hospitali ya Kenyatta kwa muda mrefu. Tunajua kuwa aliweza sasa kurejea katika kuungana na wenzake katika rumande, na yeye ni baadhi ya wale ambao watakuwa wakipata afueni hii ya kuweza kuondoka. Yeye nazungumzia Lilian Omollo na vile vile Richard Ndubai ambaye ni mkurugenzi mkuu wa NYS. Wote hawa sasa wataweza kuwa katika kundi hili la watu 40 na ushei ili kuweza kuwaachilia na waweze kufuatilia kesi hii ama mkondo wa sheria wakiwa huru. Kwa hivyo kwa sasa hali yake inaonekana imetengenea, kwa sababu ilikuwa imesemekana ni mgonjwa, lakini inaonekana kuwa sasa kidogo amepata afueni na ndio manake akaweza kupelekwa katika rumande.
Naam, asante sana Francis Ontomwa, mtazamaji yule pale mwanahabari wetu akiripoti kutoka studio zetu za I&M hapa jijini Nairobi. Hebu tusonge mbele kwenye taarifa tanzia, ambapo kaunti ya Migori inaomboleza kifo cha Seneta Ben Oluoch Okello ambaye ameaga dunia usiku wa kuamkia leo baada ya kuugua saratani.
Kiongozi huyo alifariki wakati akipokea matibabu katika hospitali ya MP Shah hapa jijini Nairobi. Oluoch alinyakua kiti cha useneta kaunti ya Migori kwa kuzoa jumla ya kura 68,194 kwa kumshinda wanasiasa wengi wenye uzoefu kwa tiketi ya chama cha ODM. Aliwahi kufanya kazi kama mtangazaji wa redio hapa jijini Nairobi kabla ya kuingia katika siasa. Na mtazamaji, basi kifo cha seneta Oluoch kimepokelewa kwa majonzi katika kaunti ya Migori. Haya ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti hiyo.
There is nothing which we need from you, even though people are in need of tying them. But we told Ben, don't give us even a token. And that is how Ben ended up to become a senator. And as he was in that post, Ben started for us a project here which was called Kanyimach Mixed Secondary School. And with his own efforts, Ben brought Mama Ida Odinga up to Kanyimach Field Ground. And he managed to contribute almost 1.2 million. And he laid the foundation of Kanyimach Secondary School. And on
Could not do. He would challenge them, including the president, and things would move. For that matter, he had a lot of resources. But because God has called him to rest, we just say thank you. When God gave him to us, we said thank you. When he became a senator, everybody celebrated. And the last word he told me when we met is that, "Jakom, my voice is what is failing me, but I'll talk the way you could see me talk there." That voice, he has gone unnoticed, and we'll sadly miss him. Thank you.
In fact, I remember very well that Ben exposed me to Ramogi, Radio Ramogi, and I could speak as a preacher in the morning hours when he had his morning sessions. I will truly miss my brother because he's a hero. He was a hero in this place and in any other country. I think people will talk of Ben. Ben was loving, he was kind, he put us together, and everybody, we worked together with him, and we are so sorry, we are touched. We kind
Kwa vijana saba kwa baba, kwa kuwa kifo ambayo sasa imechukua Ben ilituacha na Ben wawili tu. Sasa vile ameaga, sasa ninabaki peke yangu kwa Wilson Okello, lakini tumepoteza mtu muhimu, mtu mwaminifu, mtu mwenye bidii. Hivi karibu alipofika kwenye siasa, alituanzishia secondary school, alifanya bidii mpaka akaregister.
Na mtazamaji, awali wabunge pia wameelezea kuhuzunishwa na kifo cha seneta huyo. Hebu tuwasikize.
In the short stint that he had in Parliament, Senator Ben Oluoch Okello, I think, contributed on the floor of the House, especially during these times when we are struggling with members. You're seeing reports coming whereby members have not even uttered a word. This gentleman, 80% of his time has been sick, but the 20% that has got an opportunity to step into the House, he has actually said something. So we are really saddened as people of Migori, but it's God's time.
On many occasions when he began his politics, I also began to work closely with him. And on many occasions, he invited me to Migori to help him in his political activities. I went to Migori on several occasions as guest of honor in many Harambees, where we were able to market his political bid. I regret that Ben Oluoch Okello, who was a determined and a servant of the people, has passed on before the people of Migori were able to assess and analyze his leadership.
I want to join my colleagues and friends in mourning the late Senator Ben Oluoch. I want to say that it is unfortunate that we've lost him at a very early stage when he was just about to serve his people. He is just a new member of parliament, serving his first term. Within the first year, then we lost him. It is very unfortunate. I want to really take this opportunity on behalf of my family and the constituents of Nandi and the people of the entire county Nandi to mourn the demise of our colleague and Senator of Migori.
Senator Ben Oluoch Okello was down to earth to the core. He was a person who was easily accessible, he was reachable, I'm really sorry to the people of Migori for having lost a leader that had a very promising future. Indeed. I just wish to ask them to stay calm and to join us in condoling with the family and join us in giving our fallen colleague a befitting send-off. Yeah.
Na mtazamaji, basi mbali na hayo ni kuwa kamati ya bunge kuhusu uwekezaji imeanza kudurusu ripoti ya mkaguzi wa vitabu vya mahesabu ya pesa za halmashauri ya nafaka na mazao nchini NCPB katika kipindi cha matumizi ya fedha mwaka 2015 na mwaka 2016. Kamati hiyo inachunguza halmashauri ya NCPB kuhusiana na malipo kwa kampuni ya Red Supplies licha ya kwamba kampuni hiyo haikuwasilisha bidhaa zozote kwa halmashauri hiyo.
Nilitaja katika sakata hii ni watu ambao walihusika katika NYS ya kwanza na hii ya pili, na hawa ni watu ambao tunataka wachukuliwe uchunguzi mara moja. Hatutakuwa katika shamba la wanyama ambapo wengine ni bora zaidi ya wengine. Kwa mfano, nimeweza kugusia majina fulani. Hizi ni baadhi ya documentations ambazo hatutaweza kuwapatia kwa muda huu kwa sababu tunaendelea na uchunguzi, ya kuonyesha jinsi ambazo pesa ya Wakenya imekuwa ikichukuliwa na watu na kuwekwa katika maakaunti zao. Mtu mmoja ana kampuni kama 10 ama 20 na anapokea pesa hizi zote katika akaunti moja. Tutaweza pia kuzungumzia maswala ya wahusika wanaofanya uchunguzi. Kwa mfano, kama Parliamentary Accounts Committee imefanya uchunguzi mara 14. Other departmental committees tumesema imefanya mara 63. Director of Criminal Investigations mara 12. Hii ilikuwa ni zamu ya kina Ndegwa Muhoro. Ethics and Anti-Corruption imefanya mara 62. Wote wamefanya uchunguzi mara 151. Tunataka watueleze hii uchunguzi waliofanya iko wapi na ni nani wahusika wakuu. Afisa wa polisi aliyelipwa pesa, naona kwenye vyombo vya habari mliandika shilingi 800,000, lakini nadhani ilikuwa ni shilingi 900,000. Alilipwa tarehe 21 Oktoba mwaka wa 2016 kupitia bank ya Cooperative Bank. Kwa hivyo huwezi sema eti wewe ni afisa wa polisi unachunguza na wewe umepokea tayari pesa na unasema ni deni. Hata kama ni deni, tunasema ni conflict of interest. Wewe kama afisa wa polisi usimame kando, la sivyo huu mchezo unaendelea ni mchezo wa longolongo tu, tunachezeana hapa shere. Nikifanya summary.
So it is just becoming a gimmick to the public, and it's not fair. I think we need to be very serious when it comes to this vice that has actually eaten our country. So we are calling all the young generation, people who are untainted with corruption, because the elders are mostly part of it, and they'll not come out as ardently as we are to speak about corruption. So in the coming days, we are going to be, the few members you have seen here and others, the young parliamentarians are going to take this war of corruption to their doorsteps.
We talked of having the big fish being netted into these corruption matters. And you can see from our statements, they have released the small fish now from the courts so that they don't put in the big fish. This press conference is giving a hint to what I said here, that if they don't, we are going to name the big fish. And you can see the names being mentioned here represent part of the big fish that ate the NYS. And I'm still calling on the president. We as young people, we are calling on the president to stop these side shows of lifestyle audit and I don't know what. He should just go for the big fish. This thing of lifestyle audit is just trying to deceive us. We want him to sack the big fish, and these people are even in his own state house and even in his own office of the president. So we are calling upon those in power, the president, the deputy president.
Na mtazamaji, waziri wa usalama Fred Matiang'i ameshinikiza viongozi katika kaunti za Nandi na Kisumu kushirikiana ili kupata suluhu kuhusiana na mzozo wa mpaka kati ya kaunti hizo mbili. Matiang'i alikuwa akiwahutubia viongozi husika mjini Nakuru mapema hivi leo.
Pishana sasa tufike mahali ya kuja kupigana na nyinyi mko hapo.
Na nyinyi ni watu mnaelewa mambo ya security. Sasa nyinyi tunawaachia jukumu hilo kama wazee wetu. Mzungumze na watu wetu katika upande wa Nandi, mzungumze na watu wetu katika upande wa Kisumu, tuendelee kushirikiana vile tunaendelea mbele. The last two points I want to make are this. Unajua viongozi wetu, tumezungumza mbeleni na tutaendelea kuzungumza. Kazi yetu sisi kama serikali ni kuhakikisha kwamba everyone lives peacefully. Our country is secure and safe. We may have one or two challenges, but that's fine. There are challenges because there is no community that doesn't have challenges. We may have challenges as a big community, but they're very small and we'll deal with them. And we want to encourage us that we keep the peace wherever we are. Lakini lazima pia nyinyi, kwa sababu wengi wenu mmekuwa kwa administration before na wengi wenu mnaelewa maneno ya security, muwaeleze wengine pia kujua kwamba najua kuna wakati mwingi tunaweza kuongea vizuri vile tunaongea hivi, tunashirikiana vizuri, na mnajua kuna sheria, kuna serikali, tuko na IEBC, tuko na National Land Commission na hawa wengine ambao wako na majukumu ya kuangalia maneno ya hiyo mipaka. Kwa hivyo mimi nakubali vile magavana wamesema, tuwaachie hayo maneno wayashughulikie, sisi tuweke amani, tuendelee na maneno yetu. Lakini pia it's fair I be honest with you. Najua kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wako na amani, kwa sababu mtu akijaribu kuvuruga wananchi, mnajua kazi yetu mara mna gani, mnajua kazi yetu hawa wa kirauni hao, mnajua kazi yao. Lakini nafikiri katika pande hii ya mpaka wa Nandi na Kisumu hatutakuwa na kazi nyingi vile mmezungumza hapa. Tukiendelea namna hii sasa, nyinyi hawa viongozi hawa wa polisi na security wako hapa watakuwa na leave, hawatakuwa na kazi nyingi. Lakini ninawaomba tafadhali tuhakikishe kwamba tumedumisha amani na tufuate sheria vile tunatakiwa kufuata sheria.
Zaidi ya watoto 15 waliozaliwa kutokana na visa vya ubakaji kwenye machafuko ya kisiasa ya mwaka wa 2007 na mwaka 2008 leo hii wameadhimisha miaka 10 tangu kuzaliwa, huku wazazi wao wakilalamikia ukosefu wa haki wanaoendelea kutafuta kila kukicha. Wakizungumza kwenye mkahawa moja hapa jijini Nairobi walikokutana na baadhi ya washikadau kwenye maadhimisho ya kimataifa ya kukomesha dhuluma za jinsia wakati wa mzozo, waathiriwa wa machafuko hayo wameelezea baadhi ya changamoto ambazo wamekuwa wakikabiliana nazo zikiwemo talaka na unyanyapaa kwenye jamii. Tume ya kutetea haki za kibinadamu hata hivyo imesema kwamba asilimia 60 ya visa hivyo hutekelezwa na maafisa wa usalama, huku asilimia 40 vikiwa vimetekelezwa na wananchi wa kawaida.
Been focusing on the Eastern Horn of Africa, of accountability for the South Sudanese nationals. And that is why nimesikia hapa leo asubuhi wana kilio kingi violence against women and children. But these laws are not being. So it is our hope, and we look forward to the leaders of this.
Just for a few minutes, I'm sure we may have some questions that we may like much. Stella. Thank you, Clarice, Rose, Gertrude.
Mtoto wangu huyu ilikuwa 2007 Novemba, nilikuwa nakaa na dadangu. Sasa wakati hao watu walikuja, nilikuwa nangojea dadangu watoto na yeye alikuwa ameenda shule. Wakati walikuja kuvamia kwa nyumba, tulikuwa tumepika, nikafikiri wanakula chakula, walikuwa wanaume watatu. Kumbe walikuja kunibaka, na hao watoto wengine walikuwa wadogo, hata wenye hawangenisaidia. Waling'ang'ana na mimi, baadaye walifaulu. Kukuja Disemba najikuta niko na mimba. Nikabeba hiyo mimba, dadangu alipokuja nilijaribu kumeza dawa ili nitoe huyo mtoto, lakini haikuwezekana. Ilibidi nizae huyo mtoto 2008 mwezi wa 7.
There's nothing to celebrate really if we listen to what the survivors have told us. Most of them have children that were born out of election-related conflict in 2007, 2008. Those children are marking 10 years this year. And for us as a commission, 10 years is not just a number. 10 years is a constant reminder of the baggage that we carry as a country, of the debt of justice that we owe to these survivors. And it's a constant reminder that a lot needs to be done, that we have survivors who suffered horrendous acts of violence.
During that period of time.
Na mbunge wa Mwingi ya Kati Gideon Mulyungi ameitaka mamlaka ya barabara kuu nchini KENHA kuelezea ama kuwekezea matuta katika barabara kuu ya kutoka Thika kuelekea Garissa ili kupunguza idadi ya ajali za barabarani eneo hilo. Mulyungi anasema amechukua hatua hiyo baada ya visa kadhaa vya ajali kuripotiwa sababu ya magari kwenda kasi yakielekea Garissa, Mandera, Wajir na hata Tana River. Maeneo yanayolengwa ni katika soko mbalimbali na pia kwenye shule. Aidha, ameapa kupiga hatua hiyo hadi pale ajali zitakapopungua.
Engineers wa KeNHA tumeangalia hii barabara, tumefanya inspection ya kutosha na tumeona ile mahali black spots ambayo iko na shida. Kule kuko na mashule ya wanafunzi, kule kuko na ma shopping centers, maduka, ndio kuwekwe bumps.
Mtazamaji, hebu sasa niruhusu nipate kopo la maji ili angalau niweze kupata pumzi vizuri, kisha turudi katika muda usio mrefu tuzidi na taarifa ambazo tumekuandalia siku ya leo. Usiende mbali.